Inawezekana pengine msanii Ruby ana mpango wa kuokoka ama kurudi kwenye masuala ya Injili, kwa sababu ukipita kwenye peji yake ya Instagram toka Disemba 25 mwaka jana, amekuwa ni mtu ambaye anaposti vitu vya Mungu, kuandika mambo ya kimungu na mambo mengine. Sasa kabla sijasoma posti ambayo ameiweka masaa kadhaa tu yaliyopita, nitakusomea hiki ambacho alikiandika Disemba 2023, ilikuwa tarehe 25. Aliandika Kumbukumbu la Torati 7:23, naye Mungu atawatoa mbele yako, atawatia mashaka, tena mashaka makubwa kwa maadui zako, hata waishe kuangamizwa. Kuna wakati unashindwa kumkiri Yesu kwa sababu ya pride na ego ya kidunia, kwa sababu tu unawaza watu watakuonaje. Ukiwa katika Mungu hakuna kinachoshindikana, hata hao unaowahofia majibu yao yapo katika huo mstari hapo juu. Torati ni itifaki tosha. God is calling you, accept the call. He wants you to take all your fear, guilty, sins, fights even your enemies, poverty, etc. Talk to him, pick up the call, heavenly call. So amekuwa na andika hii hashtag ya heavenly call, na mwaka mpya akaandika tu happy new year. So masaa machache yaliyopita ameshare kwenye page yake ya Instagram tena akiandika, they said go where you are valued, so I ran back to God. Kwenye caption akaandika Jesus is my light and savior. Ameweka emoji ya kunyosha mkono juu hapa, emoji za kucheka, emoji ya kopa pia. Sasa ukisikia haya anayoandika hapa, unaweza ukapata picha kwamba pengine anasema kwamba heavenly call, hii ni simu imepigwa kutoka mbinguni, kwamba ameitwa na anawataka watu wengine ambao wamepata huo wito waipokee hiyo simu ya wito kutoka mbinguni. Lakini ukiangalia mfululizo wa hizi posti inanipa picha kwamba yawezekana siku yoyote utashangaa kumsikia Ruby ameingia kama mwokovu, amerudi kufanya mambo ya Injili na anaachana na mziki wa kidunia. Sio jambo ambalo litanishangaza sana kiukweli, au sio? Na amekuwa anafunga comments kwenye hizi post zake zote ambazo ameziweka zinazohusu masuala ya kimungu. Anyway, tusubiri tuone una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.